Iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Chama na Yanga kimeeleweka. Taarifa ambazo tulizonazo hivi karibuni ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutokea Zambia ambaye anacheza timu ya Simba Sports Club ambaye amefanya vizuri zaidi katika ligi kuu NBC Tanzania misimu mitatu minne ambayo alijiunga na Simba Sports Club, aliyefanya makubwa katika michuano ya kimataifa, alihusishwa zaidi na timu ya Yanga. Ni msimu wa tatu huu Yanga Sports Club wakihitaji kumsajili mchezaji kalba ya Chama. Japo Yanga kwa sasa naweza nikasema kwamba wanao wachezaji wazuri wanaofanya vizuri kama Chama, akina Pacome Zouzoua, lakini pia na Steven Aziz Ki. Yes, naweza kusema ni wachezaji ambao wanafanya vizuri kalba ya Chama, lakini misimu iliyopita Yanga walikosa mchezaji mzuri aina ya Chama, kwa hiyo wakawa wanamhitaji Chama kila msimu. Na mambo ni mengi sana, naweza nikasema hivyo, mambo ni mengi, muda ni mchache, nasi tunakujuza zile taarifa ambazo zina trend zaidi katika mitandao ya kijamii. Kunazo taarifa za kwamba katika viungo muhimu wa Yanga yupo ambaye ataondoka au wapo ambao wataondoka, lakini pia kuna wengine watasajiliwa. Lakini taarifa kubwa zaidi ni kwamba Clatous Chota Chama anakwenda kuungana na wale waliopo kwenda kukiboresha kikosi hicho. Unaambia kwamba mambo yatakuwa ni moto, mambo ni fire. Yanga hii tema mate chini. Msimu ujao wasipofika nusu fainali basi wanaweza wakatoa hata ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Mara baada ya kuishia hatua ya robo fainali msimu na msimu uliopita kufika fainali ya kombe la shirikisho, basi msimu wa 2024 2025 ni kufika nusu fainali hadi fainali katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia na African Super League. Naweza kusema hivyo. Lakini taarifa hiyo haiwezi kuja kiurahisi kama hawajafanya usajili bora. Na usajili unafanyika wapi? Basi ni kipindi hiki ambacho ligi imemalizika katika msimu wa kimashindano 2023 2024 na Yanga wakiwa mabingwa wa ligi hiyo. Na sasa tukiwa tunajiandaa na msimu wa 2024 2025, tayari usajili ukiwa unaendelea. Yanga Sports Club, taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na wao kumsajili mchezaji wa timu ya Simba Sports Club kutoka Zambia, Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Inadaiwa kwamba imeeleweka. Simba wameshindwa kumuongezea mkataba Chama baada ya Chama kuhitaji ofa kubwa zaidi ambayo ni kama imewalemea, na huku Yanga wao wakionyesha kuwa wana nia zaidi ya kumhitaji Chama, na ofa ambayo wamemwekea ni ofa ambayo inamshawishi mchezaji huyo kuweza kujiunga na miamba hiyo ya Jangwani. Taarifa za Chama kujiunga na Yanga kwa upande wako umezipokea vipi? Nawe ni shabiki wa timu gani na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi, na unafuatia Bongo One Media ukiwa unatokea maeneo yapi? Unaweza kushare maoni yako katika upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa, nikwambie asante na bye bye.